Asante wale wote ambao mmeichagua Talent TV. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana. Ikiwa bado hujasubscribe, hujachelewa, fanya hivyo, na lengo ni kukaa na sisi karibu. Bwana, kuna adhabu ambayo ilitolewa pale Msimbazi kuhusiana na Chama, lakini pia pale Yanga kuhusiana na Aziz Ki. Nadhani ni hii kutosalimiana, sababu ya kutosalimiana kwenye mchezo wao uliochezwa mwezi wa 10 tarehe 23. Sasa hebu nikusogezee kitu kidogo, alafu naomba comment yako hapo chini. Na tuipe tu title kwamba kamati mnakwama wapi. Mmoja kati ya waandishi ambao pia jina lake ameomba lihifadhiwe anasema kamati mnakwama wapi? Kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi ya bodi ya ligi kuu mara nyingi inapotoa nakala za adhabu kwa wachezaji na viongozi wa ligi kuu hadi madaraja ya chini, huwa kuna mapungufu yanajitokeza, na hii sio mara ya kwanza. Kuna baadhi ya matukio wala hajahitaji kukaa muda mrefu na kuyatolea hukumu, ni ndani ya siku mbili unatoa adhabu. Mfano Morrison alivyomkanyaga Lusajo Mwaikenda wa Azam FC, wala haikuhitaji muda wa sababu, kwa sababu tukio limeonekana kwenye TV. Unapochelewesha baadhi ya matukio ambayo watu wameshayaona, unatengeneza wimbi kubwa la wadau wa soka kuhoji mambo kadhaa kwa baadhi mambo kadha wa kadha kuhusu hiyo kamati. Mfano hili la Chama na Aziz Ki limetokea Oktoba 23, alafu unakuja kutoa adhabu Novemba 8. Maana yake kuna siku 15 ambazo zimepita. Wakati huo tukio limeonekana kwa macho na wala alihitaji hadubini. Ushauri wangu kwa hii kamati, nasema kuna baadhi ya matukio ambayo usimamizi wa mchezo au wenye haki ya kurusha matangazo ya ligi yakitokea kwa picha au kwa macho yatolewe maamuzi kwa haraka ili tusiwape walimu sababu za kushindwa kuwatumia wachezaji wao muhimu pindi mnapochelewa utoaji wa adhabu. Moja kati ya waandishi ambao wameandika habari hizo, na hivyo ndo mambo yalivyo. Lakini pia Yanga ni kibonde tu ugenini. Ni kwamba katika mechi 8 za mwisho za michuano ya kimataifa ya Yanga ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC na mabingwa mara nyingi nchini, wameshinda mechi moja tu, na rekodi zao zinasomeka kama ifuatavyo. Hii dhidi ya USM Alger, Yanga aliweza kupoteza kwa jumla mabao 4-0, lakini Gor Mahia ya Kenya Yanga pia alipoteza 4-1 kwa 0 kumradhi. Lakini Rayon Sport Yanga aliweza kupoteza bao 1-0. Township Rollers Yanga hapa ndo aliweza kushinda bao 1-0. Zanaco United iliweza kushinda bao 2-1 dhidi ya Yanga. Pyramids FC iliweza kumpiga Yanga mabao 3-0. Rivers United iliweza kushinda bao 1-0. Al Hilal bao 1-0. Kwa hiyo leo majira ya saa 2 usiku tutakuwa pale Tunisia katika uwanja wa Olympic dhidi ya Club Africa. Je, watafuta uteja na kutinga makundi au wataendelea pale pale walipoishia? Achia comment hapo chini na mambo yatakuwa ni poa zaidi. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo. Lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Mimi naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Langu jina Aliswali, ukiniita Alimshana pia utakuwa hujakosea. Asante na kwaheri.